Kutoka 23, kitabu cha Kutoka 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mungu anazungumza. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Kutoka 23 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Watu wangapi wamepata? Kutoka, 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 Kutoka. Umepata? Kama umepata inua juu, inua mkono juu. Nataka upate. Kama bado hujapata, endelea kutafuta mara moja. Ndio, ndio. Tafuta mara moja. Kitabu cha Kutoka, Agano la Kale.
Usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na mwovu.
Umeona? Usivumishe habari za uongo wala za kweli. Ujue neno moja, utakusanya pamoja na Yesu, ndipo utakapokuwa wewe ni mmoja wa wale kondoo. Anasema asiyekusanya nami sio mmoja wa nyumba hii. Utakusanya pamoja na Yesu. Somo linasema tulia kwa Yesu ustawi. Tulia kwa Yesu ustawi. Sikiliza nikwambie, ukipanda mahindi kwenye shamba, wangapi wanajua kuna kipindi cha majani cha kupalilia? Mvua inanyesha wakati huo au jua linatoka upalilie? Naomba mnieleze, wakati umepanda mazao, wakati wa kupalilia ni wakati wa mvua, wakati wa jua? Lile zao linapata jua na majani yanaota, si ndio? Majani yakiota, Mungu anakuachia utoe. Ehe. Na ukimaliza, naomba mseme wote, analeta mvua tena. Wangapi wanajua analeta mvua tena? Kwa nini Mungu ameweka vipindi vya namna hiyo na ni wakati wa mvua? Ili zao likue. Wangapi wanajua jua huwa likiendelea kuna mazao mengine hayamudu? Jua likiendelea wakati umepalilia, mazao hayamudu, mengine yanakufa na mengine yanabaki. Lakini ile ambayo itafanikiwa kubaki hindi namna hii. Wakati unastawi kwa Yesu, kuna kipindi cha jua, kuna kipindi ambacho majani yanakuzonga. Unatakiwa ung'oe, upalilie, upalilie imani yako kwa neno, kwa neno, ukiwa na imani ya kwamba neno hili naamini nitakuwa na nitaweka mahindi. Kama unao kanisa, kama mnanielewa, mpe mwenzako high five, mwambie kuwa na imani wakati wa jua. Kuwa na imani wakati wa jua. Kwa mfano, ukawa mvua haijanyesha kwako, nikuulize swali, wangapi wananisikia? Mahindi ukayapalilia, jua likaendelea kutoka, mvua ikanyesha kwa jirani ng'ambo ya ukuta, ukasema nang'oa hili hindi nalipeleka kwa jirani lipate nini? Naomba matokeo. Amsemi. Kwa nini life na mvua iko huko? Mwambie mwenzako unang'oa imani yako unapeleka huko inaenda kufa. Mweleze. Mweleze. Inaenda kufa. Na ukirudisha haistawi tena. Ndio watu wengi nasema naosha nguruwe kila nguruwe unamuosha. Mbona hamsemi fungua mdomo? Nguruwe anarudi tena wapi? Mwambie mwenzako, kwani wewe ni nguruwe? Wewe si mtu? Una ufahamu kuliko nguruwe? Mwambie mwenzako una ufahamu kuliko nguruwe. Mwambie vumilia jua, mvua inakuja inakuotesha, na leo mvua inanyesha.
Watu wanang'oa imani, anaenda kuotesha nyuma ya nyumba, anarudi tena huku, anarudi huku. Sikiliza, unajisotesha. Na uache kumchanganya mke wako, uache kumchanganya mume wako. Ulimleta, mwache aive. Uache kuchanganya watoto. Anang'oa imani, anapeleka, anarudisha. Jamani, Mungu amekupangia lile ghorofa, anampa nani? Simamia imani yako iweze kukulipa. Imani inalipa we. Nasema imani inalipa. Imani inalipa. Wangapi wanajua imani inalipa? Unajua Yesu alimwambia Musa, kwa nini unalialia? Mbona umeanza kusambaa? Akamwambia acha kupiga kelele, nyosha, umeshika nini mkononi? Akasema nimeamini. Nyosha mkono wako. Maji. Neno simu moja tu, maji yakagawanyika. Sikiliza, hata kama ulimkuta mume wako ana majumba na magari, ameyumba, tatizo sio wewe, ni falme. Ule ufalme haupigwi namna hiyo kwa kuhangaika. Tulia, sema najipatanisha na mume wangu, najipatanisha na mke wangu, tuwe kitu hiki. Maana Biblia imesema, tazama baba, huyu baba atamwacha, huyu kijana atamwacha mama yake na baba yake, na huyu atamwacha mama yake na baba yake, wote wataambatana, watakuwa miili miwili. Hamjasema? Hamjasema? Kalia huo mstari, mnapatana. Hey, kanisa ye. Ukiona mambo meli inayumba, sio kuteremka. Usiteremke kwenye meli. Tuliza meli. Vurugu ilivyotoka baharini, wanafunzi wa Yesu walihangaika wakashindwa. Hakuna aliyeamua kuogelea, na wanajua kuogelea. Walimwambia Yesu, tusaidie. Yesu, hiki kitu hauoni kama tunaangamia? Ukiona meli ya ndoa inayumba, mwambie Yesu, huoni kama tunaenda kufa? Hawakuteremka. Mwambie mwenzako, tuliza mguu, acha kuteremkaga kwenye meli. Maana watu wengi kiumba tu. Kwa nani? Kwa nani? Mambo ya kiumba. Imani yangu tulia, tulia msalabani. Imani tulia, tulia kwa Baba we. Maneno tulia we, tulia msalabani we. Umbea tulia we, tulia msalabani we. Vurugu tulia e, tulia msalabani e. Msimamo tulia we, tulia kwa Bwana we. Mafanikio tulia we, tulia msalabani e. Imani tulia we, tulia kwa Baba we. Madeni tulia, tulia kwa Baba we. Kudaiwa tulia, tulia kwa Baba we. Sasa tunaenda. Sasa tunaenda kusimama. Sasa tunaenda kusimama. Mvua zilizokuwa zinanyesha asubuhi na jioni zimekata.
Baraka iliyokuwa inakuja hata kwenye simu sasa hamna. Iliyokuwa inakuja kutoka nje sasa hakuna. Nataka nikuambie tutapiga simu hii. Tunaongea na mwanaume. Mjasema tunaongea na mwanaume. Tunaongea na mwenye pumzi. Haiwezekani unapita kwenye mapito namna hii na usijue ni nini. Haiwezekani umesimama. Umesimama, maisha hayaendi. Sikiliza, Yesu anaweza kumuondoa Farao aliyefuatana na Musa. Halo. Wana wa Israeli walishindwa kumuondoa Goliathi. Ikapigwa simu moja tu kwa nani? Oi, hamnielewi. Haitegemei mtu ni mfupi namna hii. Simu hii. Simu hii. Goliati miguu. Angalia. Fananisha wanajeshi wote wa Israeli walishindwa kupiga hiyo simu. Naongea na watu wenye ufahamu ambao nimetoka nao asubuhi. Familia yenu imetafuta mtu wa kuongea na hiyo simu. Ila kwa ufunuo nilionao, wewe leo ndio unaenda kuipiga hiyo simu. Sijasikia humu ndani, sijasikia humu ndani. Sijasikia humu ndani. Nimeongea maneno magumu ambayo wengine hawajaelewa. Daudi hakuwa anajulikana. Alikuwa anadharauliwa mpaka na ndugu zake. Lakini Bwana amempa kuongea na simu. Simu moja Waisraeli wakawa huru. Sijui kama unanielewa. Simu moja familia yenu itakuwa huru. Naongea na wewe. Oh, nataka watu wenye vichaa. Ninaongea na watu wa kawaida mno ambao hawajaelewa nilikuwa nasema nini toka asubuhi. Simu moja utasaidia familia yote kula chakula. Simu hii sio kuchokonoa simu, simu hii ambayo inaenda moja kwa moja hapa leo. Anasema umuinua mnyonge kwenda kwa kumketisha na nani? Yaani hiyo ni simu moja tu mpaka kwa Mama Samia Suluhu. Simu hii sio mbili, simu hii. Aibu inaondoka. Kuna mtu hapa ametafuta kazi mpaka anasingizia akapata. Sikia, hautasingizia. Ninakukabidhi ofisi, ina viti, ina kila kitu. We. Kuna mtu anatembea kwa imani hapa. Unatembea kwa imani, nitapata, nitapata. Sikia, hiyo nitapata, nitapata ni leo. Kuna mtu hapa anahangaika na simu nyingi, anachokonoa, anachokonoa, anachokonoa. Simu hii. Na nikupe taarifa, hautapiga wewe, unapigiwa simu hii. Mtu anafunga mzigo wa wiki, sijui kama unanielewa. Mtu anafunga mzigo wa mwezi. Naongea na watu wa aina gani hapa? Simu hii. Simu moja. Mtoto wako namkutanisha na Mama Samia Suluhu. Au nielewi? Yaani atakuja na gari, machozi yananitoka. Atakuja na gari, atapakua vitu hapo nyumbani kwako.
Au kama ni mume wako atakuja na gari atapakua, utadhani ni wholesale. Simu moja, maziwa unayouza yatakubadilisha maisha. Simu hii, naongea mtu wa imani, laiti ungenijua leo niko wapi. Naongea mtu ambaye hunielewi. Simu moja ya Mwarabu mmoja umeshabeba sheli nzima. Simu moja, nenda kapime damu, utakuta uko salama. Sijui unanielewa, sielewi kama unanielewa. Simu moja tu, magonjwa yaliyoko kwenu. Simu hii, wenye imani wameanza kuamka. Wenye imani ya kubadilika wameanza kuamka. Simu moja, sio mbili. Jina lako limekuwa lingine kabisa, tofauti. Simu moja ambayo nitaipiga kwenye ofisi yako. Unakabidhiwa vitu mpaka unasema ni mimi kweli. Simu moja, wanapiga simu ya nje ambayo itakuwa imefunga kazi. Kiwango nilichonacho leo, laiti ungejua. Yaani kiwango nilichonacho Mungu akufunulie. Mungu akufunulie mimi leo nikoje. Maana hujanielewa. Naona kama wengine wanielewi. Simu moja walevi watatoka kwenye pombe. Simu moja walevi wanaswagwa. Huraka shakaropa. Ikiribo shakarapa papa papa. Yakarama sayandaba. Lugha moja nitakayoiongea hapa itabadilisha sura ya maisha yako. Hayo maombi unayoyaomba usiku kucha, utaomba dakika 5 tu. Simu zote zinaachia line. Line yako inaachiwa. Laiti ungejua naongea na wewe. Inua kiwango chako cha imani. Line yako inaachiwa ya kumwaga. Ukarama shakarosa. Ipiriribo shararaba. Impereresa bos raboshap. Radusa. Randaraboshaba. Randaraboshaba. Simu moja, tabia zinabadilika. Simu moja, familia inakaa kwenye line. Ho ho. Ninakupatanisha na mume wako. Napatanisha nyota yako na ya mume wako. Napatanisha nyota yako na ya mke wako. Naongea na wewe. Hali iliyoko ngumu, mnagombana humo ndani kwa sababu ya hali ngumu. Laiti ungeinua mikono yako juu. Laiti ungeinua mikono yako juu. Vurugu zilizoko kwenye familia kwa sababu ya hali ngumu, na kupatanisha na uchumi hivi sasa. Ukarama baba baba. Iriribo shakarosa. Reminder, reminder, reminder. Kararosa. Made. The name of Jesus. Angalia, kuna ugomvi wa ofisi unayofanya kazi. Haulipwi. Ninakwenda kubonyeza mahali hela zije kwa ajili yako. Inua mikono yako juu. Hela zije kwa ajili yako ambaye umehudhuria leo. Kuna mtu anaenda kulipwa kwa ajili yako. Kuna mtu anaenda kupewa hela kwa ajili yako. Kororosa kararosa raka shakarosa. Kuna mtu anaachia nafasi ya ofisi. Sijui kama unanielewa. Kuna mtu anakimbia ofisi ili upate nafasi. Kuna mtu anachanganywa hivi sasa. Kuna mtu anachanganywa kwenye ofisi ya duka fulani ili kwa ajili yako. Mungu anafanya. Mungu yuko tayari kuondoa watu 100 kwa ajili yako, kwa sababu umeamini leo. Endelea kusema naamini, naamini, naamini. Naamini, naamini, naamini leo. Naamini leo, naamini leo, naamini leo. Mungu anakwenda kuchanganya familia nzima kwa ajili yako. Unajua, uinui mikono juu. Inua mikono yako juu. Mungu anakwenda kuchanganya familia yenu kwa ajili yako. Anakwenda kuchanganya ukoo wenu kwa ajili yako wewe ambaye umeamini. Anaenda kuwachanganya wafanyakazi wote wakae kwenye line moja. Pararosa rikayandaba. Anachanganya wateja wako. Unakwenda kuwa mtu wa tofauti. Unakwenda kuwa mtu wa tofauti. Endelea kusema naamini, naamini, naamini. Sema naamini, naamini mambo makubwa. Naamini. 666 tena. Naamini. Naamini. Naendea mji wa Kanani. Nasonga mbele. Sitaogopa jua. Sitahama. Sema sitahama. Sitahamahama.
Fungueni sauti, sitahamahama. Naamua kuoteshwa hapa, naamua kufanikiwa leo. Kila neno gumu lililokuja kwenye maisha yangu, naamini leo ndio siku yake, leo ndio siku yake. Orabashakarosa, ninabomoa kila sakafu, ninabomoa kila neno, ninabomoa kila mlango, ninabomoa kila neno lililosimama kwa ajili ya watoto wako. Ninabomoa hiyo laana. Angalia, kuna watu wanaruka na hiyo laana, kuna watu wanatoka nayo. Kuna laana imewasimamia watoto wako, wanajichanganya, hawajui waendako. Kuna laana ya pombe, kuna laana ya maneno yaliyotamkwa miaka, kuna laana ya bibi ambayo imeachwa, mapepo ambayo watu waliamini zamani. Natoka na vibuyu vya kwenu nakimbia navyo, ninaenda kwa sababu umeamini. Kuna laana ya magonjwa, kuna laana ya mauti ambayo inasumbua, kuna laana ambayo imekuwa ikisimama ya mafanikio. Ninaenda kufungua mvua, kila mtu apokee mvua. Ninaenda kufungua mvua ya baraka. Ni mvua ya baraka nimenyeshewa. Yes. Kila mtu aombe sasa ile mvua. Simu moja hiyo inapigwa. Kila neno ambalo limekuzuia miaka yote ya baraka, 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 wamenyeshewa na mvua ya baraka. Angalia mito ya baraka inaelekea nimenyeshewa. Hiyo robo ushap. Na omba, omba ya baraka, ombea watoto wako. Nimenyeshewa familia na mvua ya baraka. Mahali ambapo umekwama, nimenyeshewa. Hey, hey, hey. Walio tayari, walio tayari, walio tayari. Mvua ya baraka imemwaga. Yes, Roho Mtakatifu, achia machozi yako yatoke. Ni siku ambayo umebadilika. Achia machozi yatoke, wacha kuwa mkavu kama jiwe. Inua mikono juu, acha kuwa mjinga, hebu kuwa mjanja. Ya baraka, mwambie Mungu, baraka nahitaji sasa. Nimechoka kuonewa, nimechoka kuonewa, nimechoka watoto wangu wanaonewa. Ya baraka, napitisha watoto wangu. Omba, omba. Nimenyeshewa na mvua ya baraka. Angalia simu moja ninaipiga. Nimenyeshewa. Simu moja napiga kwa mteja wako. Mvua ya baraka nimenyeshewa. Weka msimamo na mvua. Weka msimamo, weka msimamo. Weka msimamo na Yesu. Weka msimamo. Eshewa. Weka msimamo na mvua ya baraka. Weka msimamo wako. Weka msimamo wako na Yesu. Weka msimamo wako na Yesu. Baraka zinakuja. Hey, angalia watu wanalia. Watu wameanza kulia. Watu wameanza kulia. Watu wameanza kutamalaki. Yesu ametamalaki. Na nyeshewa na mvua ya baraka. Simu moja napiga kwa mfadhili wako. Ni nyeshewa. Mvua ya baraka inaenda nyumbani kwako. Na mvua ya baraka. Nguvu za giza zinanyeshewa. Nguvu za giza zinanyeshewa na moto. Nguvu za giza zinanyeshewa na moto ambazo zilikuwa zimekaa ndani yako. Zinachomwa. Zinachomwa. Sauti hii, angalia, kuna kitu kwenye sikio. Kuna kitu kwenye sikio lako. Na mvua ya baraka. Kuna kitu kinayumba kwenye mwili wako. Na mvua ya baraka. Yes. Angalia, simu inapigwa kwa yule mtu ambaye Kuna simu inapigwa kwa mtu ambaye hauamini kwamba ni yeye. Anageuka kukutafuta. Anageuka kukutafuta. Angalia, kuna mtu alikupoteza miaka mingi. Roko shokorosa. Kuna mtu mpya. Kuna msimu yako inatafutwa hivi sasa. Kwa mvua ya habari. Angalia, kuna watu wamekaa kikao wanakuletea siri hivi sasa. Eshewa na mvua ya baraka. Acha mvua inyeshe. Fungua sauti yako. Fungua moyo wako. Fungua imani yako. Mvua ya baraka. Fungua imani yako. Laana zinapotea. Mvua ndio hizo. Mambo ya maisha yako leo nimekuambia. Ameniambia. Kama nimekuambia mambo ya maisha yako. Oh, maisha yangu. Yes. Niambia. Maisha yangu. Kama umoto umekugusa, endelea kuupokea. Shewa na mvua ya. Nataka nikuambie ni simu moja. Simu moja, mabadiliko ya maisha yako. Hebu sema simu moja, mabadiliko ya maisha yangu. Sema neno moja la Kutoka 23 limebadilisha maisha yangu. Wangapi wananielewa? Wangapi somo hili limegusa maisha? Nataka nikuambie, hutakaa umuogope shetani tena. Hutakaa uogope jua. Unajua ya kwamba baada ya jua ni mvua. Hutakaa ung'oe tena imani uipeleke mahali pengine. Utajua ya kwamba umesimama na mwanaume mwenye simu moja tu, ambaye akizungumza neno juu ya maisha yako ambalo amelizungumza leo, utamshangilia mpaka katikati ya familia yake, mpaka katikati ya familia. Ninakutuma wewe, weka mkono wa kulia, nakutuma. Hebu sema nitume Yesu. Nakutuma. Sema tena nitume Yesu. Sema niko tayari. Nakutuma. Nakutuma. Nenda kasimame kwenye familia yenu kama nguzo ya moto. Nenda kawe mpatanishi. Nenda kalielezee neno la Bwana. Nenda ukapate kibali katikati ya wachawi. Nenda, hakuna kibuyu kitasimama juu yako. Hakuna mauti itasimama juu yako. Nenda, Bwana atakutangulia. Ataongoza miguu yako, ataongoza sauti yako, ataongoza na moyo wako jinsi utakavyoenenda. Atasimama na mwili wako hautashambuliwa. Anasema nitakusamehe dhambi zote na kukusitiri. Heri aliyesamehewa dhambi zake zote na kusitiriwa. Anaenda kukusitiri na kukulinda. Amen. Tusome tena mpaka mstari wa 5. Tusome haraka haraka. Kutoka ndio.
Kutoka 23 mstari wa kwanza. Usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na mwovu kuwa shahidi wa udhalimu.
Sikiliza. Utaendelea mstari wa pili. Ushahidi wa uongo maana yake kurudia wivu uliokuwa nao, kurudia masengenyo uliokuwa nayo.
Kurudia umaskini ambao uliuacha, kurudia maneno ya kuchoka. Sema naamka. Hamjasema? Haujasema? Wangapi wanaamka? Sema naamka. Imani yangu itatembea upya, itaamini mambo makubwa kuanzia sasa. Twende mstari wa pili.
Mstari wa pili. Usiandamane na mkutano kutenda uovu.
Rudia tena,
Usiandamane na mkutano kutenda uovu.
wote tusome tena, wote. Piga mstari hapo, mwambie mwenzako huu mstari unazungumza maisha yako. Ukiona mtu anatenda uovu wa kuharibu kanisa, usiandamane naye. Amen. Usikubali kuandamana naye kwenye maneno yake. Sema amen. Kwa maana atasimamisha imani yako, haitatembea tena, na ile miujiza ambayo Bwana amefungua inafunga. Wangapi wamenielewa? Imani ikisimama, kila kitu kimesimama. Bwana leo ataanza kuweka mikate kwenye njia yako. Hamjanielewa. Bwana ataanza kuweka mikate. Na nikuambie kama umeamini, mikate inaanzia hapa mlangoni. Watu wa huku mikate inaanzia mlangoni. Kama utatokea hapo, mikate inaanzia hapo hapo. Nataka nikuhakikishie, hautatembea tena mchana kutwa na kurudi bila mfuko. Oh. Nimeongea jambo kubwa sana, sijasikia jambo kubwa sana. Hautaondoka asubuhi mpaka jioni bila kurudi na. Nimeongea na wewe. Naongea na wewe ambaye huna kazi. Nimeongea na wewe ambaye hujaajiriwa. Bwana ana uwezo wa kumgusa mtu akakupa mfuko wa mahindi. Hautatembea mchana mpaka jioni ukarudi na jasho hivi. Waliopiga makofi ndio hao, wengine aa. Nasikiliza natenganisha hiki kitu ukielewe. Mume au mke anaweza akawekewa riziki. Nilisema hivi, unaweza ukaoa huyu mke kaja kwao hana kitu, lakini kaja na baraka. Na unaweza ukaolewa huyu baba hana kitu, lakini kaja kwenu na nini? Na nitenganishe wewe, kama uliolewa na baba tajiri na mambo yameanza kuyumba, tatizo sio kutangatanga. Simama, simama na msalaba wako, simama mwenyewe, simama maombi. Sikiliza, napiga simu moja sasa hivi. Watu ambao wanapitia shida ya kuanguka uchumi, nikishika hii mikono na kuunganisha na uchumi wako na kupatanisha na nyota ya mume wako na nyota yako, naipatanisha. Nimeongea jambo zito, ila wengine hawanielewi. Na kupatanisha na wewe mume, kama ndio kipato kinapitia kwako, tulia, usimseme mwenzako, tulia na hela, mtakula wote. Kama ni wewe mama, hela zinapitia kwako, tulia, usimseme mwenzako, mtakula wote, mtafanikiwa. Tulia na Bwana, tulia na pesa. Haleluya! Sikia, Mungu ameweka siri Nataka nikuambie kabisa, Mungu ameweka siri na fumbo katika mafanikio. Wangapi wananielewa leo na wanasema ni kweli? Mungu ameweka siri. Hii habari ya kumwambia mwenzako unajaza choo na wewe unajaza debe. Hii habari ya kumwambia mwenzako wewe hauna maana. Sikia nikwambie, kama kuna vitu anakosea, sio yeye. Tuliza lawama ndani ya mafanikio. Kama kuna vitu vinafeli, sio yeye. Kuna nguvu ya kutoa. Usianze kusema unakimbia kwa waganga kwenda kumwangalia mume na Saidi Mira. Waganga hawawezi kumuona, watakuchonganisha. Wale wote ambao wanapita eneo hilo la kuanguka uchumi na kuanguka imani, weka mikono yako juu wakati umekaa. Kama unapita eneo ambalo limekuwa chini, naongea mimi ni kuhani wa Yesu, laiti ungenielewa. Leo mimi niko upande mwingine kabisa. Kama unapita eneo ambalo linakuporomoa, ulikuwa juu, sasa umekuwa chini. Mimi ni kuhani, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, ninakurudisha mahali ulikuwa, kwa maana leo umeamini. Ninarudisha mvua chumbani kwako, narudisha ndoto za kufanikiwa, narudisha maono ya kuwa tajiri. Naenda kugusa na simu moja mahali fulani, naenda eneo fulani, nagusa simu ya mtu mmoja, naenda Marekani, naenda Japan, naenda Uarabuni kukupeleka mahali husika. Ninaenda hapa Kenya, ninaenda hapo Nairobi, ninaenda Uganda, ninaenda Dar es Salaam, ninaenda kwenye familia yenu. Kama kuna mtu amewekwa na Mungu, maana mafanikio ni siri na ni fumbo. Kwa mamlaka niliyopewa, ninaenda kugusa na simu moja, kama unanikubalia. Ninakwenda kugusa na simu moja mafanikio yako. Nikubalie ndani ya imani yako, nikubalie ndani ya imani yako. Ninaenda kugusa simu moja tu ambayo inaenda kukupa kibali. Naenda kukuinua na kukurudisha mahali ulipokuwa, na kurudisha pale juu, sio chini. Ninapambana kukupandisha, napambana kukupandisha, napambana kukupandisha ulikokuwa, napambana kurudisha magari yako, napambana kurudisha majumba, napambana kurudisha vyeo, napambana kurudisha heshima. 1, 2, 3. Mtu ameshaanguka. Wengine hawajaelewa kitu ninachofanya. Pokea, pokea, na kurudishia cheo, na kurudishia mahali wamekutoa. Kuna wengi wameelewa. Na kurudishia mahali imani imekuhamisha, na kurudishia kuamini, na kurudishia ugali, na kurudishia mboga, na kurudishia wafadhili wapya. Napiga simu moja kama unanikubalia. Napiga simu moja kwa mtu mwenye msaada usiyemjua. Napiga simu moja kwenye familia. Napiga simu moja kwa mfadhili wako ambaye hukuwahi kumjua. Napiga simu moja kwa mtu anayekupa hela ya mzigo, anayekupa hela ya kianzio. Napiga kianzio chako. Ninakwenda kuinua kianzio kwa mtu anayenielewa. Napiga simu kwa daktari wako mmoja ambaye ulihangaika ugonjwa. Napiga simu. The name of Jesus. Napiga simu moja kwa ajili ya kuinua watoto wako. Napiga simu moja tu, simu moja kwa ajili ya kukopeshwa gari, kwa ajili ya kupewa gari na kukabidhi ufunguo, kama unanielewa. Ufunguo wa nyumba, ufunguo wa gari, ufunguo wa ofisi, ufunguo wa duka. Napiga simu moja, Nakupa mume. Napiga simu moja na kufungia ndoa. Napiga simu moja ndoa yako iwe salama kwa mtu anayeelewa. Napiga simu moja kwenye baa, napiga simu, huyo baba ataacha ukorofi. Napiga simu kwa mke wako, napiga simu kwa mtoto wako. Simu moja, simu moja, anapata passport ya Ulaya, anapata passport na mfadhili. Naongea na wewe ila unielewi, huelewi ninachokisema. Napiga simu moja, ninamuita mume wako, sio mchumba. Ninamuita mume wako, ninamuita mke wako, sio mchumba. Ninapiga simu moja, familia inayofarakana. Ninapiga simu moja katikati ya familia. Sema neno, sema neno, sema neno. Nakupa kibali, nakupa kibali kama unanielewa. Simu moja, yes. Napiga simu moja mgodini, mtu ambaye anafanya kazi ya madini, mtu ambaye anafanya kazi ya ubroka, mtu ambaye anafanya kazi ya ofisini. Napiga simu moja kwa madalali, simu moja, hela inaachia. Napiga simu moja kwa fundi wa magari, napiga simu moja kwa fundi wa magesi, naachia, ninatengua. Sitaka nipige simu moja nimwambie Bwana akupe mtoto, akupe watoto. Napiga simu, napiga simu ambayo haijawahi kupigwa. Napiga simu moja kuelezea shida ulionayo. Urakashakarosa. Napiga simu moja kuelezea mazito ulionayo moyoni, kuelezea ulicho nacho. Ninakupatanisha na mke wako, nakupatanisha na mume wako, nakupatanisha na uchumi wa mume wako, nakupatanisha na uchumi wa mke wako, nakupatanisha mikono. Ninashika hiyo mikono yako, ninaharibu kinachoharibu mali yako, ninaharibu kinachoharibu mapato yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na iwe hivyo kama umeamini, sema amen. Mstari wa 3, wala
Mstari wa 3, mstari wa pili b, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeuka kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu.
umeona?
Mstari wa 3, wala usimpendelee mtu mnyonge katika neno lake.
Usimpendelee mtu kwa sababu ni maskini, mweleze ukweli apone. Usimpendelee mtu kwa sababu ni mjane, kwa sababu ni yatima, mweleze ukweli ili apone. Usinunuliwe kwa sababu ya kwenda kutetea mayatima. Ununuliwe kwa sababu ya damu ya Yesu, kusema ukweli ili mtu aseme apone na aweze kuwasaidia wengine. Ehe.
Mstari wa 4, ukimwona ng'ombe wa adui wako au punda wake amepotea, sharti umrudishe mwenyewe tena.
Naomba msome wote mstari wa 4. Wote wote pamoja. Hili neno ni la wote. Twende.
Ukimwona ng'ombe wa adui wako au punda wake amepotea, sharti umrudishie mwenyewe tena.
Wangapi wameelewa? Yaani adui yako ukiona ng'ombe wake na ni adui yako kweli kweli, umchukue huyo ng'ombe umpelekee. Hiyo ni ngumu kwa Wakristo. Hiyo ni ngumu, sio ngumu? Ngumu. Kuanzia leo umeelewa Mungu anataka nini. Na mvua itaanza kunyesha chumbani, sebuleni, nje. Nataka nikuambie, Mungu halali hata kama wewe umelala, anafanya kazi yako. Twende mstari wa 5.
Mstari wa 5, ukimwona punda wake huyo akuchukiaye hali ameanguka chini ya mzigo wake, nawe ungejizuia, Usimsaidie, lazima umsaidie.
Tuende mstari wa 5 wote.
Punda wake huyo akuchukiaye, hali ameanguka chini ya mzigo wake, nawe ungejizuia usimsaidie, lazima umsaidie.
Mimi ndio nimesema lazima. Hebu turudie wote, twende tena. Mbona hamtamki?
Ukimwona punda wake huyo akuchukiaye, hali ameanguka chini ya mzigo wake, nawe ungejizuia usimsaidie, lazima umsaidie.
Mimi ndio nimesema. Nani amesema? Nani amesema? Huo ndio wokovu. Huyo ndio Yesu unayemtaka. Unaona gari la adui yako limekwama, alafu nasema kome sa, akome. Yaani maana yake ukiona adui yako amekwama, sukuma gari, hata kama anasema usiguse, maana hawezi kusema saa hiyo wakati gari imezama. Atasema. Ukimkuta mtu ana mgonjwa barabarani na una gari na ni adui yako, na ni adui yako unamchukia kabisa, utambeba umbebe?
Sharti
Eh?
mbebe.
Sharti umbebe, ni lazima, imeandikwa lazima. Amen. Ng'ombe akipotea sio unaswaga akapotelee mbali, hapana. Kuku akipotea na ni adui yako, mshikie, mpe. Utakapofanya hivyo utanyeshewa na mvua ya baraka we. Anasema usilipe baya kwa, lipa jema kwa baya, lipa kwa jema. Amen. Ni vizuri sana mtu akaelewa hapa. Hapa ndipo mahali. Sasa hivi huwezi ukamkuta mtoto wa mtu ukamsaidia. Unasema na mtoto wake na mama yake. Jamani, Mungu hataki. Mungu anataka umsaidie. Na kila mtu ana shida. Tajiri ana shida, maskini ana shida. Hukujia siku na pesa. Unaenda NMB haitoki. Unaenda CRDB haitoki. Jaribu halichagui. Sasa kama unampa adui yako unampa 10,000, 5,000, sitakuwa sasa ni umemwomba msamaha? Hapana. Acha kusema umeomba mtu msamaha, ni Mungu peke yake. Biblia inasema kwamba adui yako mpe chakula. Kile chakula kitaongea. Ule msaada unaompa utaongea. Kuna maneno ulisema Biblia ni neno la Mungu ambalo linaongea. Linaongea. Twende mstari wa 20. Tumemaliza mstari wa 5?
Tayari.
Tayari, twende mstari wa 20.
Mstari wa 20.
Nataka tusome wote pamoja. Anakufanyia nini baada ya hapa? Tazama.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Tena hawajasikia. Twende.
Tazama, mimi namtuma malaika.
Leo sema neno. Simu moja. Leo anasema ninamtuma. Tazama
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
maagizo, ukienda mstari wa 21 mpaka 20 na ngapi? Mpaka 23. Anakuonya namna ya kwenda.
Ujitunze usianguke, ujihadhari, maana yule malaika unayoondoka naye leo hapa ni malaika mwenye ukali. Kanisa mmeshazuba. Ni malaika mwenye ukali. Huyu malaika hana huruma. Ukifanya mistake unaharibu kila kitu. Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Nataka niombe hapa kwa ajili ya hili neno. Nataka nimwambie Mungu kitu kwa ajili ya hili neno. Baba Mungu, ninakusihi, neno hili ni la kwako na ni neno ambalo umenituma nioteshe. Tazama, familia yako imerudi nyumbani, familia yako imerudi ndani ya nyumba yako. Hii familia nakukabidhi Bwana. Hii familia kupitia hili neno ninakwenda kuwastawisha, ninakwenda kuwastawisha. Kila aliyesikia ikawe mbegu ya kumstawisha katika jina la Yesu Kristo. Mkutanishe kila mtu na hitaji lake siku ya leo. Maandiko haya yabadilike, waone huyu yule malaika anayetembea nao. Baba, waonyeshe miujiza yako ilivyokaa katika jina la Yesu Kristo. Wale waliokata tamaa wamesimama tena, na wote waseme amen. Wote waseme amen.